Habari za mchana mtazamaji wa TBC1, karibu katika Dira ya Mchana. Mimi ni Alpha Wawa na tunaanzia huko mkoani Morogoro ambako waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Jenista Mhagama ameiagiza kamati elekezi ya kusimamia mradi wa shamba la sukari la Mkulazi kuhakikisha ndani ya wiki 2 ujenzi wa barabara na uwekaji umeme kwenye eneo la mradi huo ili uzalishaji wa tani 200,000 za sukari ufanikiwe. Waziri Mhagama ametoa agizo hilo wakati alipokagua shughuli za mradi huo unaotekelezwa mkoani Dodoma.
Mwezi Novemba mpaka leo Machi anakuja waziri, no action, hakuna anayekumbusha, hakuna anayefanya follow up, hakuna anayesimamia. Mradi unakwama tu, siku zinazidi kukatika. Sasa matokeo yake ni nini? Nani yuko responsible kufanya hiyo kitu? Jumanne nataka ripoti, mkurugenzi. Nataka ripoti ya majibu ya wizara, ni lini barabara inaanza kutengenezwa. Nataka majibu ni lini tuna conclude. Ninataka mwezi huu wa tatu kabla haujaisha mitambo ianze kutengeneza barabara. Mwezi wa tatu huu haujaisha, conclusion ya umeme kuletwa kwa shambani hiyo imeshafanyika. Tuna delay tu mradi kwa sababu ambazo wala hazipo, wala sio sababu za kimsingi. Ni kwa sababu ya uzembe, watu hawafuatilii maazimio, hawafuatilii kile walichokubaliana.
Mwenyekiti wa bodi ya mradi Dr. Hildelita Msita amesema tayari wamekubaliana na TANESCO kujenga njia ya umeme yenye urefu wa kilomita 3. Tuelekee huko Dodoma ambako mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku ametaka wakulima nchini kuhakikisha mazao wanayozalisha yameongezwa thamani ili kuweza kushindana na fursa za masoko duniani. Butiku ametoa kauli hiyo jijini Dodoma kando ya mkutano unaoshirikisha taasisi yake, wadau sekta ya kilimo na wawekezaji wanaowekeza katika uchakataji mazao kutoka nchini Finland, ambapo amesema mazao ya kilimo yanayozalishwa nchini yakiongezewa thamani yanakuwa yametanua wigo mpana kuweza kushindana katika soko la kimataifa.
Lakini tunapata nini? Tunalima matunda, ukitembea hapa yamezaazaa mitaani hapa, tunakula kula tu, lakini hatukuongeza thamani, wakati mwingine hata ubora waka tuna hakika inaonekana kama si kazi, lakini kumbe ndio kazi yenyewe. Unaona wakina mama wamebeba beba nyanya, unaona kama si kazi, lakini ni kazi muhimu kama mkiwa na utaratibu wa kupanga hiyo kazi vizuri, mkawashirikia watu wenu wakaona linaweza kuwa ni eneo moja la viwanda, tena eneo kubwa tu. Tunaweza kuuza mchicha hapa, tukauzia dunia wakala mchicha, na tukatengeneza likampuni kubwa tu au ushirika mkubwa tu, watu wetu wanauza kabeji tu, kabeji inahitajiwa.
Profesa Francis Matabalya, naibu mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, anatoa rai kufanyika tafiti ili kuwezesha mazao yanayozalishwa nchini kuuzwa nje ya nchi yakiwa na yanatambulika kuzalishwa nchini.
Mboga yanasafirishwa kwenda za nchi za nje kupitia Kenya na yanaenda kama mazao ya Kenya. Kwa hiyo Wakenya wanakuja wananunua hata maparachichi. Kenya ina export maparachichi mara mbili zaidi ya maparachichi ya Tanzania. Kenya wanalima wapi maparachichi? Kwenye ardhi ile kame ile, wana ardhi kidogo na kame. Lakini wao kwa sababu wamejiwekea mifumo mizuri zaidi, wanakuja wananunua maparachichi yetu ya Njombe toka na maeneo mengine, wananunua maparachichi ya Uganda, wananunua maparachichi ya Rwanda na Burundi, wanasafirisha. Na wanafanya hivi katika karibu sekta yote ya kilimo. Ngozi zetu wanasafirisha wao. Kuna wakati hata kahawa yetu walikuwa wanasafirisha wao. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ambayo tunajua kwamba yapo hata bila kuyafanyia utafiti wa kina. Lakini kwa hiki tunachotaka kukifanya hapa ni kuwakumbusha Watanzania kwamba ni vizuri tukawa tunafanya utafiti wa kina, tukajua mapungufu yako wapi na tukarekebisha.
Tume ya Ushindani nchini FCC imesema katika kipindi cha mwaka mmoja imepokea malalamiko zaidi ya 157 yanayotokana na watu kuuziwa bidhaa zisizo na ubora, huku malalamiko mengi yakitokana na kuuziwa vifaa vya kielektroniki visivyo na ubora. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa tume hiyo Dr. John Mduma wakati akihitimisha maadhimisho ya wiki ya haki za mlaji duniani.
Mpaka sasa hivi tumeshapokea malalamiko zaidi ya 157. Malalamiko mengi yamekuwa kwenye vifaa vya kielektroniki. Mtu ananunua simu akitarajia itampa huduma fulani, lakini anaenda anakuta kwamba sivyo alivyokuwa ametarajia, ile huduma haikidhi kile alichokuwa ametarajia. Sasa katika hili tunaendelea kuwahamasisha wananchi pale wanapokutana na matatizo kama hayo, wawasiliane na tume ili kusudi tuwape ule msaada wa kwanza wa kisheria katika kutatua matatizo yao. Wanachopaswa kufanya ni kuandika barua kuja tume wakiambatanisha na risiti ya hiyo bidhaa ambayo wameinunua.
Aidha, Dr. Mduma amesema tume itaendelea kufanya kaguzi za kushtukiza ili kubaini bidhaa bandia zinazoendelea kuuzwa nchini. Tuelekee huko Njombe ambako wakazi wa mkoa huo wametakiwa kuchangamkia fursa ya kilimo cha vanila ambacho kimeelezwa kuwa na soko kubwa duniani na kutokana na umuhimu wake wa kutumika katika kutengeneza dawa za binadamu, manukato na ladha ya chakula. Wakulima walioanza kulima zao hilo wameshuhudia faida wanazozipata, ambapo wamesema uzuri wa kilimo hicho soko lake linakuwa ni kila siku. Tatu Abdalla ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Zao la vanila ni miongoni mwa mazao yanaibuka mkoani Njombe ambapo wakulima wameanza kuhamasishana kulima zao hilo. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vanilla International Simon Mukondya amesema kilo moja ya vanila inauzwa kuanzia 900,000.
Leo tulikuwa tunafanya zoezi la kupanda, lakini kwenye site nyingine ambayo tunalima mashamba makubwa kwenye site ambayo inaitwa Vanilla Village, ambayo mtu akija kulima katika hilo shamba letu ambalo liko hapa Njombe mjini lenye heka nyingi sana, ni kwamba tunampatia shamba bure kwanza.
Wakulima wa halmashauri ya mji wa Njombe wameanza kuchangamkia fursa hiyo ambapo ujenzi wa vitalu nyumba umeanza. Penye mafanikio hapakosi changamoto.
Hali hapa ya Njombe nimefurahi sana, maana ardhi inaendana na ya nyumbani. Kwa hiyo bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nyie baada ya mwaka mmoja mtakuwa vizuri kama sisi.
Fursa ya kilimo hicho pia imetengeneza ajira kwa vijana wahudumu wa mashamba.
Tuwaomba vijana wenzangu ambao wako mitaani wamekosa ajira, kama wako mitaani wasijifungie ndani, watembee, wazunguke, fursa ziko nyingi, lakini ni kwamba yani vijana wengi hawako tayari kujitoa.
Wajifunze juu ya kilimo cha vanila kwa sababu kinatoa ajira kwanza, na pia baada ya mwaka mmoja kinakuwa kimekuingizia pesa nyingi sana.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Njombe kumekucha, baada ya parachichi sasa ni vanila. Baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamelalamikia Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati EWURA CCC huduma kutowafikia walaji kwa wakati na wananchi kutofikiwa na taarifa kwa wakati. Wamesema hali hiyo inaleta athari kwa watumiaji ikiwa ni pamoja na watumiaji wa nishati kuharibiwa vitu vyao. Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi.
Wenyeviti wa serikali za mitaa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wakiwa katika kikao na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati EWURA CCC kujadili changamoto za huduma hizo.
Changamoto kubwa ambazo zipo ni huduma kutowafikia walaji kwa wakati, lakini changamoto ya pili ni wananchi kutofikishiwa habari kwa haraka.
Kero yangu mimi mtaani kwangu ni umeme. Umeme umefika mtaa Mnazi Mmoja, mtaa Mnazi Mmoja na Kilimahewa, ila Mnaida hawajafika bado watu wa umeme na hakuna kabisa umeme.
Kata ya Jangwani, mtaa wa Mabatini ndio kuliko chanzo cha maji ya MTUWASA. Mradi ule bado hatujanufaika na watu wa Lwelo, kwa sababu Lwelo na Mabatini ni mitaa imeunganyika. Kwa maana hatuna manufaa nayo, bado hatujapata maji ya kutosha. Maji wanakunywa wenzetu Mji Mwema na Mtwara. Sisi wenyewe kuangalia vyanzo hatujapata maji mfasaha.
Stella Lupimo ni afisa uelimishaji na uhamasishaji kutoka EWURA CCC amekiri kuwepo kwa changamoto hizo.
Washiriki walionyesha kutokuridhishwa na kukatika katika kwa umeme kunakoendelea bila kupewa taarifa ya tatizo la umeme, jambo linaloathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Pili, washiriki waliomba usambazaji wa maji uboreshwe na zoezi hilo liwe la haraka kwa sehemu ambazo huduma hiyo haijafika.
Upatikanaji wa umeme katika maeneo mbalimbali mjini. Lakini mwaka huu wa fedha ambao unaisha tayari tumetekeleza miradi kadhaa ambayo lengo lake ni kuongezea idadi ya wateja au kuboresha huduma maeneo mbalimbali katika manispaa yetu.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Dastan Kiobya akimwakilisha mkuu wa mkoa kwenye kikao hicho amewataka EWURA CCC kujikita zaidi kutoa elimu kwa watumiaji wa huduma za maji na nishati.
Mkono, vitengo, Tandika wamesema mkaainishe mahitaji, kwa nini tuna changamoto ya kutosha, na mkakati lini mtatekeleza, na hizo taarifa mwape wenye viti na mimi mwenyewe mnipa taarifa.
Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati EWURA CCC limeundwa chini ya kifungu cha 30 cha Sheria ya Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji sura ya 412. Madhumuni yake ni kutetea na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma za maji na nishati zinazodhibitiwa na EWURA. Maritina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Shukran Maltina Ngurumbi kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie ziara ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga. Leo ni Pangani. Mwenzetu Esero Mafulu yupo na mkurugenzi wa halmashauri ya Pangani. Esero, kama unanipata moja kwa moja, hebu tu taarifu kitu gani ambacho kinaendelea na kimejiri siku ya leo.
Studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Dira ya Mchana ya TBC1, tuko Pangani mkoani Tanga, na leo ni ziara ni siku ya pili ya ziara makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni katika ule mfululizo wa ziara tano, na ameanzia Muheza, sasa yuko Pangani. Miongoni mwa shughuli ambazo zimemleta hapa ni kutembelea ukuta wa takriban mita 950 ambao umejengwa tayari na kukabidhiwa katika halmashauri ya wilaya ya Pangani ili waweze kuendesha zaidi. Ukuta huu una nini cha mno hadi makamu wa rais hajatembelea hapa? Na ikumbukwe uliwekwa jiwe la msingi mnamo mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 6 mwezi wa tatu mwaka 2020. Kwa hiyo imepita mwaka mmoja na siku 10, na leo makamu wa rais anatembelea na kutazama namna shughuli ambavyo imefanyika na kuona ni kwa namna gani unaweza kuleta tija kwa ukubwa zaidi katika eneo hili la Pangani. Ni kando tu ya mto Pangani ambao wanakutana na bahari ya Hindi na kumwaga maji huko. Lakini pia tutakuja kufahamu haya yote ni kwa sababu gani, kwa nini ukuta baharini? Watu wanaweza kujiuliza, Dar es Salaam huko hatujawahi kuona hizi kuta katika maeneo mengi, kwa nini hapa Pangani? Tunaye mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Pangani, halmashauri ya wilaya ya Pangani, Isaya Mbenje. Karibu sana mkurugenzi, utupe yale ya kimsingi. Ukuta huko kwa pembeni yetu tu hapa tutaonesha tupate kufahamu kwa nini ukuta huu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama inavyofahamika, hapa ni eneo ambalo mto Pangani unaingia kwenye bahari ya Hindi, na kwa sababu mji wa Pangani ni mji wa kihistoria na kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, kulisha kuwa na dalili kwamba mji wa Pangani wakati wowote ungeweza kumezwa na maji kwa sababu mmomonyoko wa ardhi na udongo ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya Pangani kwa kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais mazingira tulibuni na kuomba kutengeneza mradi utakaotuwezesha kujenga ukuta kando kando ya mto Pangani, ambapo ni maungio kati ya mto Pangani na bahari ya Hindi, kuzuia yale mawimbi ya maji yanapotoka baharini na kwenye mto yasiweze kugonga kwenye kingo za ardhi na kumomonyoa udongo na baadaye mji wetu wa Pangani ukapotea. Ukuta huu ukiuangalia una pande mbili, upande wa Pangani mjini huku, lakini upande wa ng'ambo ambao ni upande wa Bweni. Upande huu wa Pangani ni zaidi ya mita 1000. Kwa kipande kwa awamu ya kwanza tumejenga mita 950 na ofisi ya makamu wa rais mazingira wametoa zaidi ya bilioni 2.4.
Fedha ambazo zimesaidia kujenga ukuta huu, na bado kwa mbele kuna mita karibu 213 ambazo hazijakamilishwa.
Watu wa serikali ya kata Wizara ya Fedha, fedha hizi zinatokana na wananchi ambao wanalipa kodi.
Lakini upande wa Bweni ng'ambo ya mto kuna mita 660 ambazo nazo zina, baada ya kuimarika upande huu, sasa maji yanaelekeza nguvu upande wa pili.
Kwa vile Mheshimiwa Rais kila siku anahimiza swala hili la ulipaji wa kodi, anawaambieni twende dukani kununua chochote kile, muombe risiti.
Ndio maana unaona jitihada za kuokoa mazingira ya mji wa Pangani usipotee.
Ile risiti mnayoomba ndani yake mna pesa ya kodi ya serikali, na hiyo kodi hiyo tunazikusanyaga tukisali nazo, na hizo fedha ndio leo haya maendeleo ambayo tunayapita na Mheshimiwa Makamu tunaishukua fedha zenu wenyewe mlizozichangia katika serikali hii.
Ndio maana unaona serikali mpaka Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja kuhakikisha kwamba anaangalia mradi huu. Mradi huu uliwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja kukagua na kuona jinsi maendeleo yalivyo. Lakini mradi huu ulikuwa na aina kama tatu za shughuli ndogo ndogo.
Pangani oye! Tumechukua miradi mbalimbali jitihada ya fedha mengi.
Mbali na kujenga ukuta wenyewe, tulikuwa na ujenzi wa miti ya mikoko.
Mheshimiwa
Hii ni miti ambayo inajengwa kando kando ya bahari au mito kwa ajili ya kutunza mazalia ya viumbe hai vilivyoko baharini.
wa Maji ameshasisitiza majengo yake jimbo lake la Pangani. Pia wananchi wengine na wazee wengine ambao elimu
Ni miti ambayo ni maarufu sana, inatunza hifadhi ya mazingira kwenye kando kando ya mito au bahari kama hizi.
maji, Wizara ya Maji, ambayo na Wizara ya TAMISEMI wameshanikusanya na pesa ambazo mlizozichangia wenyewe hapa wenye viti serikali yetu inafanya kazi na fedha zile hatulali nazo, wanazipelekea wenyewe kwa ajili ya maendeleo ya ardhi yetu.
Lakini eneo la pili tulikuwa tunajenga vyoo, kwa sababu utunzaji wa mazingira ni pamoja na matumizi ya vyoo bora. Kwa hiyo tulijenga matundu 6 ya vyoo ambayo wananchi sasa baada ya kutumia baharini, utamaduni wa pwani, wanakwenda kufanya shughuli zao baharini. Sasa tumeweka vyoo vya kisasa ambavyo wanaweza wakavitumia.
Kwa hivyo, wananchi, nakusisitizeni kwamba mnapopata mradi tembeleni wenye ombeni risiti.
Lakini eneo hili sasa limepata umaarufu mkubwa. Kama unavyoona hapa jioni panakuwa panawaka taa, tumefunga taa za sora.
Pesa hizo ni maendeleo kwa ajili ya wananchi Tanzania nzima, na leo ndo mnaona kwa furaha Pangani mnavyosherehekea fedha zenu ambazo mlichangia katika serikali hii, maendeleo yanavyokuja, maji, umeme na mengineyo ambayo yamekuwepo.
Eneo hili limekuwa na utalii mkubwa, watu wanakuja kubarizi jioni. Kwa hiyo pamekuwa na aina fulani ya mvuto pamoja na kuzuia mabadiliko ya tabia nchi, lakini wananchi sasa wanaweza wakaja Pangani hapa wakapumzika na wakabadilishana mawazo kando kando ya mto Pangani.
Naam, imetajwa kwamba ukuta huu wa zege uliojengwa utakaa kama miaka 70 kuelekea miaka 100.
Mheshimiwa Rais anapatia sina mengi ya kusema. Wapo katika kazi pamoja na Mheshimiwa Jamhuri ambaye ametuagiza tufanye kazi hizi kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania nzima.
Pengine ili katika utunzaji wake hii, mna mpango gani wa kuhamasisha wananchi wa Pangani kuhakikisha kwamba ukuta huu unatunzwa kabisa na kufikia umri huu ambao umetajwa katika kuulinda?
Na hizo kazi hizi tunafanya kutengeneza.
Kama unavyoona tumepanda hii mikoko.
Kwa leo hii Mheshimiwa
Hii mikoko ni eneo moja muhimu la uhifadhi wa eneo hili.
sana kwa mapokezi yenu mazuri kwa mtunzaji wa bajeti Kwa hiyo wananchi, mshirikiane, tuwe pamoja maendeleo taifa letu.
Lakini tunayo timu ya wananchi ambayo iko chini ya kikundi kinaitwa Beach Management Unit BMU. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao walijengewa uwezo tangu mradi unaanza, wakati unajengwa, lakini hata usimamizi na uendelezaji wake.
Pangani oye!
Kwa hiyo wale wanahakikisha kwamba miti ya mikoko haiharibiwi kwa aina yoyote. Na hii iko chini ya serikali ya kijiji na mtaa ambao mwambao wote huwa wa mto Pangani. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunasimamia kwa karibu kupitia wananchi ambao tayari hivyo vikundi vyao vya usimamizi wa rasilimali za bahari zinaendelea kusimamia katika mto wetu wa Pangani.
Na katika upande wa pili wa mto huku tayari zimeshajengwa mita 950, upande wa pili mita 660. Hapa kuna utaratibu gani ili watu wa Bweni na vijiji vinavyopakana na eneo hilo nao wasikumbwe na athari kama hizi? Kuna mkakati gani mnaisubiri bado serikali ama nyinyi mna mkakati mwingine wa kuhakikisha kwamba ukuta huu unajengwa ili kuokoa mambo katika upande wa pili?
Kwanza kama tulivyomweleza Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba tumeshafanya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo gharama na kila kitu vinafahamika. Lakini ujenzi wa ukuta ni hatua nyingine, ila ujenzi wa mikoko ni hatua ambayo inafanywa na wananchi. Kwa hiyo sisi upande wa Bweni tumeanza kujenga mikoko, kupanda mikoko, ili hatua ya fedha zitakapopatikana zitakuta mikoko nayo imeisha kuwa na mikoko hiyo inasaidia kulinda maji yanapogonga kwenye ile miti, yanapunguza kasi ya kumomonyoa udongo. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunaendelea na kampeni yetu ya kupanda mikoko kando kando ya mto Pangani, ili wakati wa taratibu za kupata fedha na ufadhili wa kukamilisha sehemu iliyobaki zikiwa zinaendelea.
Naam, kwa wana wa Pangani wanaotazama sasa na Watanzania, tuzungumzie uhifadhi wa mazingira hapa. Unawapa neno gani la mwishoni kabisa kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa? Tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi katika kila kona ya dunia. Unawapa neno gani ili kuhakikisha kwamba baadaye gharama kubwa zisije kuwepo katika kuleta mabadiliko ambayo yangeweza kuzuiwa kama tungeweza kutunza mazingira uzuri?
Kama ambavyo tumekuwa tukiwahimiza wananchi wetu, na bahati nzuri athari kubwa waliiona wenyewe, ilikuwa ni kilio chao baada ya kuona maji hapa. Kuna kitu kinaitwa maji kujaa na kupwa. Yanapokuwa yamesogea, watu walikuwa wanaona kama nyumba zao zinaelekea kuingiliwa na maji. Kwa hiyo wanafahamu athari iliyokuwepo, na sisi tumekuwa tukiwasisitiza sana kutokata miti, kutofanya uharibifu wowote, kutunza vyanzo hivi na hasa mikoko ambayo tumeipanda na sasa unaona inastawi vizuri. Kwa hiyo kampeni hiyo ndiyo inaendelea, na niwaombe sana wananchi wa Pangani, Na Watanzania kwa ujumla, maeneo haya ambayo serikali inaweka fedha nyingi ni vizuri tuitunze, tuithamini, ili hiyo miaka 70 tunayofanyiwa na wataalamu basi ikiwezekana izidi ifike hata 80, ili ustawi wa wananchi na mazingira yetu uweze kuwa endelevu.
Naam, mtazamaji wa Dira ya Mchana ya TBC1, huyu ni Isaya Mbenje, yeye ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Pangani hapa jijini Tanga, miongoni mwa wilaya kongwe kabisa katika historia ya mkoa wa Tanga, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Tunaweza kuona mazingira kidogo. Mpiga picha wetu Hamisi Mwegi tuoneshe namna tunaona kivuko kinaelekea upande wa pili ambako kule ni Bweni. Watu ambao wanamfahamu Waziri wa Maji Jumaa Aweso, huko ndio nyumbani kwao, ndiko ambako yeye anaishi. Kwa hiyo kuna kivuko hapa kinakwenda Bweni kikitoka hapa katika eneo la Pangani na vijiji vingine jirani, na kuna mandhari nzuri, kuna kimlima kidogo huko, ukijani wa kutosha. Nadhani watu wa Bweni huko na vijiji jirani kama Mashado na Kikokwe watakuwa wanapata burudani sana. Kwa hiyo wakijengewa ukuta katika upande wa pili itawarahisishia maisha na watakuwa wanaishi kwa amani zaidi. Tukushukuru mtazamaji wa Dira Mchana ya TBC1 kwa kuwa pamoja nasi katika matangazo haya. Ni ziara ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, na hapa tulikuwa tukimulika eneo lake la pili katika siku hii ya leo, akiwa amepita Muheza na sasa ni Pangani, na baadaye mkutano wake utakuwa unaendelea. Matangazo studio, tunakurejesheni Dira ya Mchana kwako Alpha Wawa na timu nzima. Kwa niaba ya wote, mimi ni Esero Mafuru na uwe na mchana mwema.
Shukran Esero Mafuru kutoka Pangani. Na sasa tuangazie mengine ambayo yanatokea kwingineko duniani katika mkusanyiko wa habari kutoka mataifa mbalimbali.
Umoja wa Kitaifa nchini Libya inayoongozwa na Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah imeanza kazi rasmi jana baada ya baraza la mawaziri kuapishwa. Katika baraza hilo la Wizara ya Mambo ya Ndani itaongozwa na Waziri Mkuu Dbeibah baada ya kukosekana mtu anayeweza kushika nafasi hiyo. Sherehe za kuapishwa mawaziri wa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya imehudhuriwa na mabalozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali walioko nchini humo. Baraza hilo limeapishwa baada ya wabunge wa Libya kulipigia kura, ambapo kati ya wabunge 133 waliohudhuria kikao hicho, 132 walipiga kura ya ndio. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya imetangaza vipaumbele vyake kuwa ni kuimarisha huduma, kuleta umoja miongoni mwa taasisi za kiserikali na kuandaa uchaguzi ili kuhitimisha kipindi cha mpito. Makubaliano ni kwamba Waziri Mkuu Dbeibah na serikali yake wataongoza kipindi cha mpito hadi Disemba 24 mwaka huu uchaguzi utakapofanyika. Kwingineko, waalimu watatu wametekwa kaskazini mwa Nigeria katika shambulio lililofanywa na watu wenye silaha katika shule ya msingi kwenye jimbo la Kaduna. Taarifa za awali zinasema hakuna mwanafunzi aliyetekwa katika shule hiyo iliyopo katika mji wa Rema, ingawa bado uchunguzi unaendelea. Watekaji hao wenye silaha waliingia shuleni hapo kwa usafiri wa pikipiki. Hili ni tukio la sita la utekaji kaskazini magharibi na katikati mwa nchi ya Nigeria katika kipindi cha chini ya miezi mitatu. Huko Kinshasa, watu 15 wameuawa mashariki mwa demokrasia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya kundi la watu wenye silaha kushambulia wakazi wa kijiji cha Bulongo kaskazini mwa mji wa Kivu. Kundi la wanamgambo la Allied Democratic Force ADF limelaumiwa kuhusika na mauaji hayo. Taarifa iliyotolewa na vikosi vya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani DRC MONUSCO inaeleza kuwa mauaji hayo yamefanyika saa 8 usiku. Taarifa zinasema kundi la ADF limeua zaidi ya watu 1200 katika eneo la Beni tangu mwaka 2017. Na watu 20 wameuawa katika maandamano ya kupinga mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar. Watu hao wameuawa Jumatatu wakati waandamanaji waliporejea tena barabarani kudai utawala wa kidemokrasia licha ya vitendo vya ukandamizaji wa umwagaji damu ambayo yamekuwa yakifanywa na utawala wa kijeshi. Umoja wa Mataifa, Marekani, China na Uingereza zimelaani machafuko hayo. Umoja wa Mataifa umesema waandamanaji 138 wameuawa tangu kufanyika mapinduzi ya kijeshi na kuondolewa kwa kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi Februari mosi mwaka huu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelihimiza jeshi la Myanmar likomeshe machafuko.
Shukran sana Shamim Mlacha kwa mkusanyiko huo wa habari za mataifa mbalimbali ambao umeandaliwa na Judika Losai. Na sasa tuelekee viwanjani, ambapo kocha mkuu wa Simba Didi Gomes Darosa amesikitishwa na kitendo cha shirikisho la soka barani Afrika CAF kuzuia mashabiki Kutoingia uwanjani kuangalia mchezo wao wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Gomes ameonyesha kutopendezwa na kitendo hicho kwa sababu mashabiki ni muhimu mno kwao, lakini akasema wamejipanga vyema kwa mchezo huo na wanataka kushinda.
I'm completely disappointed about this decision because firstly I cannot understand the reason. Anyway, I don't know the reason of that. I saw that CAF gives some authorization in another ground for tomorrow. So I'm very surprised. I don't know the reason, but very, very disappointed for our fan because our fans are very important for us.
Simba wakishinda mchezo wa leo watafikisha alama 10 na kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu kucheza hatua ya robo fainali toka kwenye kundi A. Mpaka sasa Simba ndio vinara wa kundi A lenye timu za Al Ahly, El Merreikh na AS Vita wakiwa na alama 7 walizozivuna kwenye michezo mitatu waliocheza, ambapo wameshinda michezo miwili na kutoka sare mchezo mmoja. Na kocha wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Kim Poulsen amesema bado ana kazi ya kufanya kurekebisha safu yake ya ulinzi kabla ya mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya Kenya. Kocha huyo amekiri kuwepo kwa matatizo kwenye safu ya ulinzi, kitu kilichopelekea wapoteze mchezo wa kirafiki wa jana dhidi ya Kenya uliochezwa jijini Nairobi.
Front of us because we did not defend proper, and then we received the 3 goal against us, and there was a number of individual mistake as well. At the same time, this is like many new player who is coming in, and there were also some player like Nado and Faisal who put up a very good performance. So as a part of our preparation, it was an important game for us, and we now have a couple of days to go back in the training and correct what have to be corrected.
Katika mchezo huo Taifa Stars jana kwenye safu ya ulinzi wa kati ya Taifa Stars iliongozwa na mkongwe Kelvin Yonda na akisaidiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku upande wa kulia na kushoto wakicheza vijana Israeli Mwenda na Nixon Kibabage anayecheza soka nchini Morocco. Katika mchezo huo Taifa Stars ilifungwa bao 2-1 ikiwa ni mchezo mmoja wa maandalizi ya timu hiyo kabla ya kucheza mchezo wa kuwania kufuzu kwa michuano ya Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Guinea ya Ikweta utakaochezwa mwishoni mwa mwezi huu huko Malabo. Na tamati ya habari za michezo ndio inaashiria tamati ya Dira ya Mchana kwa siku ya leo. Mimi ni Alpha Wawa, uwe na mchana mwema.